Nayo yakijiri, Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Dayosisi ya Nairobi Phillip Anyolo amekaidi agizo la Papa Francis la kubariki muungano wa wapenzi wa jinsia moja, akisema kuwa vitendo kama hivyo vinakinzana na imani ya waumini wa kanisa hilo. Kupitia kwa taarifa yake kwa makanisa yote ya Katoliki nchini, Askofu Anyolo alidokeza kuwa tamko lake linathibitisha fundisho la kijadi juu ya ndoa na familia, ikijumuisha kutoidhinishwa kwa ndoa baina ya watu wa jinsia moja na kanisa Katoliki. Askofu Anyolo alifafanua kuwa mafundisho ya kanisa ni kwamba ndoa ni muungano wa kipekee, thabiti na usioweza kutenganishwa kati ya mwanamume na mwanamke, akiongeza kuwa kanisa halina uwezo wa kutoa baraka kwa ndoa baina ya watu wa jinsia moja. Akinukuu vifungu vya Biblia, Askofu Anyolo alisisitiza kuwa ndoa za jinsia moja zimelaaniwa vikali na neno la Mungu na kuwa zinaenda kinyume na utamaduni wa Kiafrika.